Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Butindi, lakini wanaomfahamu kwa jina la stejini anaitwa Leonardo. Ladies and gentlemen.
Sisi ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa kufanya pisha njia. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Tupate sisi ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa.
Asante sana, asante sana. Nashukuru. Mheshimiwa Rais, najua upo busy, kazi ni nyingi ngumu, labda upate muda wa kufuatilia comedy, lakini naomba nijitambulishe rasmi. Hujawahi kusikia ihi? Hujawahi kabisa? Mimi ndo nafanyaga hivyo, nikujitafutia tu ugali. Naitwa Leonardo. Na unajua unapokuwa mtoto kuna mawazo yanakujaga, unasema nikipata sekunde moja tuna rais nitampa idea za maana ili taifa litabadilika. Lakini mipango ya binadamu sio sawa na mipango ya Mungu. Sijapata sekunde moja, nimepata dakika 5, lakini inabidi niongee ujinga watu wacheke. Kwa hiyo mipango imekuwa tofauti kabisa. Wanasema Mungu si Athumani. Alafu hivi huyu Athumani ni nani huyo? Wanasema Mungu si Athumani. Unajua mpaka taifa zima tukubaliane kweli kwamba Mungu sio Athumani. Huyu Athumani alifanya kitu cha ajabu sana. Shida ya wahenga walikuwa hawaelezei, hawatoi details zaidi. Yaani mhenga anaweza akaamka tu, oya, dunia tambala bovu. Kwa nini sijui, ila dunia tu tambala bovu ya. Hawatoi fact, maelezo hamna. Wanakuja kuja tu. Kwa hiyo mimi nakuomba kazi iendelee kama unavyosema. Piga kazi. Sometimes najua kuna watu wagumu kuelewa mchakato, lakini unajua wengi wetu unajua kuelewa kitu mpaka kifanyike hata mara 4 hivi ndio tunaelewa baadaye. Hii ndio maana hata taarifa habari zetu unakuta kwanza anaanza na muhtasari wake. Wanasema hawa washikaji watu elewa. Hem, tuwape taarifa kamili. Unapewa habari kamili unasema sidhani. Ngoja tujiunge na mwandishi wetu kwanza. Wanaona hola. Sikia, tuwapitishie maneno chini. Yote mtu mmoja aelewe hiyo. Na wakati huo huo kuna mtu anafanya ishara pale. Kwa hiyo tutaelewa tu. Piga kazi. Sisi wengine sisi kwa sehemu zetu pia tunapiga kazi. Wachekeshaji tunapambana kama hivi. Wakulima, mainjinia, makofi, makofi. Kuna wengine wanabeti, watu wa mikeka mikeka. Tena tukisikia kuna mkeka wa mama pia, kumbe familia. Inapendeza zaidi, inapendeza zaidi. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa naomba niongee swala moja. Kiukweli umetuheshimisha sana. Hii ni tuzo ya kwanza ya comedy in general. Zamani tulikuwa na tuzo zile za filamu afu katuzo kidogo. Alikuwa anabeba joti hizo. Sasa hivi umetuheshimisha, tuna tuzo ya comedy nzima, vipengele vingi. Na ni kuahidi kitu kimoja. Plani yetu kubwa sio tu kutibua tibua hapa Tanzania, twende kimataifa. Na tunakutegemea sana. Tunakutegemea sana utubebe. Kwa nashukuru sana, naomba nimshukuru na mbeba mchongo Ommy Dimpoz. Safi kabisa. Kuwa watu wote humu sehemu moja inamaanisha taifa lina umoja. Tumekutana kwenye comedy lakini huu ni umoja. Makofi kwa umoja wetu. Kama taifa lazima tuwe na umoja, kusiwe na makundi makundi. Makundi tuachie Yanga, au mnasemaje? Nashukuru sana. My name is Leonardo, ladies and gentlemen.
Lakini Mungu hataki. Muuguzi amekufa mgonjwa kabaki.
Well, makofi kwake Leonardo. Makofi mengine mengi kwake Leonardo. Well, vijana wengi uliowaona wamepanda hapa, wachekeshaji wamevaa suti zimewapendeza nzuri kweli kabisa. Na kipindi tunatamani kurasimisha comedy, tulitamani tuwe smart ili tuwe presentable kwa watu ambao tunawapelekea idea zetu. Kipindi hicho tunaanza hatukuwa hata na hela za kununua suti, lakini kulikuwepo na kijana mmoja Ambaye aliamini katika ndoto zetu na akasema mimi nitakuwa nawashonea suti. From day one, my brother Suti Bega amekuwa anatushonea suti mpaka hivi sasa na anatushonea bure. Ukweli ndio huo, bure. Kila kijana uliyemuona hapa ameshonewa suti bure na Suti Bega na tunapendeza kweli kweli. We look presentable. Butindi, lakini wanaomfahamu kwa jina la stejini anaitwa Leonardo. Ladies and gentlemen.
Sisi ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa kufanya pisha njia, ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue wanaume ndo tunaingia. Tupate sisi ukiona tunasonga mbele, unachotakiwa.
Asante sana, asante sana. Nashukuru. Mheshimiwa Rais, najua upo bize, kazi ni nyingi ngumu, labda upate muda wa kufuatilia comedy, lakini naomba nijitambulishe rasmi. Hujawahi kusikia ihi? Hujawahi kabisa? Mimi ndo nafanyaga hivyo, nikujitafutia tu ugali. Naitwa Leonardo. Na unajua unapokuwa mtoto kuna mawazo yanakujaga, unasema nikipata sekunde moja tuna rais nitampa idea za maana ili taifa litabadilika. Lakini mipango ya binadamu sio sawa na mipango ya Mungu, eh? Sijapata sekunde moja, nimepata dakika 5, lakini inabidi niongee ujinga watu wacheke. Kwa hiyo mipango imekuwa tofauti kabisa. Wanasema Mungu si Athumani. Alafu hivi huyu Athumani ni nani huyo? Wanasema Mungu si Athumani. Unajua mpaka taifa zima tukubaliane kweli kwamba Mungu sio Athumani. Huyu Athumani alifanya kitu cha ajabu sana. Shida ya wahenga walikuwa hawaelezei, hawatoi details zaidi. Yaani mhenga anaweza akaamka tu, oya, dunia tambara bovu. Kwa nini sijui, ila dunia tu tambara bovu ya. Hawatoi fact, maelezo hamna. Wanakuja kuja tu. Kwa hiyo mimi nakuomba kazi iendelee kama unavyosema, piga kazi. Sometimes najua kuna watu wagumu kuelewa mchakato, lakini unajua wengi wetu unajua kuelewa kitu mpaka kifanyike hata mara 4 hivi ndio tunaelewa baadaye. Hii ndio maana hata taarifa habari zetu unakuta kwanza anaanza na muhtasari wake. Wanasema hawa washikaji hawatuelewa. Hem, tuwape taarifa kamili. Unapewa habari kamili unasema sidhani. Ngoja tujiunge na mwandishi wetu kwanza. Wanaona hola. Sikia, tuwapitishie maneno chini. Yote mtu mmoja aelewe hiyo. Na wakati huo huo kuna mtu anafanya ishara pale. Kwa hiyo tutaelewa tu. Piga kazi. Sisi wengine sisi kwa sehemu zetu pia tunapiga kazi. Wachekeshaji tunapambana kama hivi. Wakulima, mainjinia, makofi, makofi. Kuna wengine wanabeti, watu wa mikeka mikeka. Tena tukisikia kuna mkeka wa mama pia, kumbe familia. Inapendeza zaidi, inapendeza zaidi. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa naomba niongee swala moja. Kiukweli umetuheshimisha sana. Hii ni tuzo ya kwanza ya comedy in general. Zamani tulikuwa na tuzo zile za filamu afu katuzo kidogo. Alikuwa anabeba joti hizo. Sasa hivi umetuheshimisha.